Nafasi za watu.
A position.
Unajua watu wanawaza magari, wanawaza nyumba, wanawaza hela, lakini nafasi yako katika maisha yako ina nguvu sana na ni muhimu sana.
People are thinking about They are thinking about They are thinking about but your position in your position it has a Very important.
Kilichowatikisa wale mamajusi walioiona nyota ya Yesu, Biblia inasema walifika kwa Herode wakasema, tumeona nyota yake.
What is shaken? That they saw the star of Bible says they came to Herod and said, we've seen This is not a This is a king.
Huyu sio mtu wa kawaida, huyu ni mfalme, Na mfalme ndani yake ana mamlaka, ana serikali ndani ya moyo, ndani ya nafsi yake, ana utajiri, na tumeleta dhahabu kuleta kwake.
The king has authority. The government in There's riches. And we brought the to him.
Hatujaona hela, hatujaona nyumba, tumeona ana ufalme.
We have not seen. We've not seen a house. We've seen a kingship.
Mathayo 2 kuanzia mstari wa kwanza.
Soma.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu, wakisema, yuko wapi yeye alizaliwa mfalme wa Wayahudi?
Ndio, zamani za Herode, tazama, walifika Yerusalemu wakasema, yuko wapi aliyezaliwa
Mfalme wa Wayahudi?
tena ni mfalme wa Wayahudi?
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki.
Kwa sababu tumeona ni mfalme na tumeona nyota.
Yes.
And we've seen his star.
Neno mfalme maana yake huyu sio wa kawaida, huyu sio maskini, huyu sio mtu wa kutishwa, huyu sio mtu wa kutikiswa, huyu sio mtu wa kuhangaishwa, huyu sio mtu wa kutumikishwa, huyu ni mtawala.
The word king, it means he's not an This is not This is a ruler.